Yes, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Josep Borrell ametaka kusitishwa mazungumzo ya kisiasa kati ya Israeli pamoja na mataifa. Wanasema mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amethibitisha kuwa hii leo atapendekeza juu ya kuwasilishwa mazungumzo ya kusitishwa kwa Israeli kuhusu vita vyake kati ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Kabla ya mkutano huo, Borrell amesema kuwa watu wengi walijaribu kusitisha vita katika ukanda wa Gaza, lakini hilo bado halijatokea na kwamba hakuna matumaini ya kufanyika. Akiwahutubia wanahabari, Borrell amesema hiyo ndio sababu ambayo wanapaswa kuweka shinikizo kwa serikali ya Israeli na pia katika upande wa kundi la wanamgambo wa Hamasi. Borrell pia anataka uagizaji wa bidhaa kutoka katika makazi ambayo yanakaliwa kimabavu pamoja na Israeli katika ardhi ya Palestina ambayo ni kinyume cha sheria chini ya sheria za kitaifa kupigwa marufuku. Akizungumza hatua hiyo ambayo inatarajiwa kuchukuliwa na Borrell, waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi amesema leo hii kuwa Umoja wa Ulaya unahitaji kuendeleza mazungumzo ya kidiplomasia pamoja na Israeli wakati ambapo vurugu bado zinaendelea katika Mashariki ya Kati. Mashambulizi ya Israeli mjini Lebanoni yamewaua watu 11 katika eneo la kusini na 6 katika mji wa Beiruti, ikiwa ni pamoja na msemaji mkuu kabisa wa kundi hilo Mohamed Afifi. Siku ya jana Jumapili, shirika la ulinzi wa raia la Gaza lilisema kuwa takribani watu 34 waliuawa wakijumuisha watoto, huku mamia ya wengine hawajulikani walipo baada ya shambulizi la Israeli kulenga jengo la makazi la ghorofa 5 katika mji wa Beiruti Lahia. Msemaji katika shirika hilo Mohamed Basali ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba uwezekano wa kuokoa majeruhi zaidi unapungua kwa sababu mashambulizi ambayo yamelengwa yalikuwa ni mazito mno. Hata hivyo, jeshi hilo la Israeli limesema kuwa kuna shughuli za kigaidi ambazo zinaendelezwa katika eneo hilo la Beit Lahia na kwamba mashambulizi kadhaa yametekelezwa katika maeneo ya wanamgambo katika eneo hilo. Jeshi hilo pia limetangaza vifo vya maafisa wake wawili wakati wa mapambano katika eneo la kaskazini mwa Gaza. Katika mashambulizi mengine hatari kabisa, Basal amesema watu 15 waliuawa katika eneo la katikati mwa Gaza na kwengineko watano katika mji wa kusini mwa Rafah. Mbali na hayo, mshauri wa cheo cha juu kabisa wa rais wa Marekani Joe Biden Amos anatarajiwa kufanya ziara nchini Lebanoni siku ya kesho Jumanne, huku nchi hiyo ikitarajiwa kutoa majibu yake kuhusu pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Gaza, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea kule Afrika Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa amesema kwamba maisha ya wachimba migodi hayapaswi kuhatarishwa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kwamba maisha hayapaswi kuhatarishwa katika mvutano kati ya polisi pamoja na mamia ya wachimba migodi haramu ambao wamekwama chini ya ardhi katika shimo la mgodi wa Stanford ambao usiotumika. Katika jarida la wiki, rais huyo amesema hali ya mvutano kati ya polisi pamoja na wachimba migodi haramu huenda ikageuka kuwa ni hatari. Ramaphosa ameongeza kuwa mgodi wa Semprenze ni eneo la uhalifu ambapo kosa anakuambia la uchimbaji haramu wa madini limefanywa. Rais huyo pia amesema ni hatua za kawaida kulinda eneo la uhalifu na kufunga njia zote ambazo zinawezesha uhalifu kukwepa kukamatwa. Ramaphosa amewataka polisi kuheshimu haki za wachimba migodi na kutohatarisha maisha yao, akiongoza kuwa serikali yake itashirikiana na sekta ya madini kuhusu suala la uchimbaji madini haramu. Rais huyo amesema polisi inatakiwa kutekeleza majukumu yake ya kuokoa wachimbaji hao waliokwama. Ayanda Ndambendi ambaye alitolewa katika shimo hilo kwa kuvutwa na kamba siku ya Ijumaa amesema kwamba hakuna kilichobaki, anasema kula wala kunywa na kumwezesha binadamu kuishi katika mashimo hayo. Jamaa huyo ameongeza kusema kuwa operesheni hiyo ya polisi imesimamisha kila kitu na kwamba waliteseka sana shimoni humo. Manusura huyo amesema kwamba baadhi ya wao walifariki dunia na wengine ni wagonjwa mahututi. Mwili mmoja uliooza pia umetolewa katika shimo hilo wiki iliyopita na kuna hofu kwamba huenda kukawa na miili zaidi iliyobaki.
Mkazi mmoja aliyefanya kazi pamoja na wachimba migodi hao amedai kuambiwa kulikuwa na takribani watu 4,000 ndani ya shimo hilo la mgodi. Polisi inasema huenda idadi hiyo ilikuwa katika mamia. Polisi imezuia usambazaji wa chakula pamoja na maji kwa wachimba migodi hao ili kulazimisha kutoka nje ya shimo hilo na kuwakamata kwa kosa la kuingia ndani ya mgodi huo ambao umetelekezwa kutafuta mabaki ya dhahabu, swala ambalo limekumba Afrika Kusini kwa miongo kadhaa. Zaidi ya wachimba migodi takriban 1,000 haramu wametoka nje ya shimo hilo katika wiki za hivi karibuni, lakini wiki iliyopita polisi ilisema kwamba mamia huenda bado wako chini ya ardhi. Wakazi katika eneo hilo na makundi ya kutetea haki za kibinadamu wameshutumu mamlaka ya kuzuia kusambazwa kwa bidhaa za chakula kwa wachimba migodi hao. Bado haijabainika wazi kabisa ikiwa wale ambao bado wako ndani ya mgodi huo hawataki kutoka nje ama tayari wamekwisha fariki. Shirika la habari la serikali la SBC limesema kwamba waokoaji wa kujitolea wameokoa wachimba migodi wawili tangu siku ya Jumatano iliyopita. Uchimbaji haramu wa madini umeshamiri Afrika Kusini kupitia mitandao ya uhalifu ambayo imepangwa na kugharimu uchumi wa nchi hiyo mamilioni ya fedha katika mapato ambayo yanapotea. Hayo ya Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji. Kule nchini Marekani wanauliza, je, wandani wa rais mteule Trump wana maoni gani kuhusu Ukraini? Donald Trump anatarajiwa kurejea ikulu ya Marekani katika muda wa miezi miwili pekee. Tayari amesema kwamba ananuia kumaliza vita nchini Ukraini kwa haraka bila kutaja jinsi atakavyopanga kufanya hivyo, na anaweza kusitisha matumizi ya makombora mara tu atakapoingia madarakani. Rais mteule wa Marekani Donald Trump hajasema kama ataendeleza sera mpya ya makombora ya Bwana Biden, lakini baadhi ya washirika wake wa karibu tayari wameikosoa. Donald Trump Jr., mtoto wa kiume wa Trump, aliandika katika mtandao wa kijamii kwamba majeshi ya kijeshi ya viwanda yanapoonekana kutaka kuanzisha vita vya tatu vya dunia kabla ya baba yangu kupata nafasi ya kurejesha amani ya kuokoa maisha. Wengi wa maafisa wakuu wa Trump kama vile makamu wa rais mteule JD Vance amesema kwamba Marekani haipaswi kabisa kutoa msaada wowote zaidi wa kijeshi kwa Ukraini, lakini wengine katika utawala ujao wa Trump wana maoni tofauti. Mshauri katika usalama wa kitaifa Michael Waltz amedai kuwa Marekani inaweza kuharakisha uwasilishaji wa silaha kwa Ukraini ili kuilazimisha Urusi kufanya mazungumzo. Rais mteule atachukua uamuzi gani kuhusu vita ambavyo vinaendelea kati ya Ukraini pamoja na Urusi halijulikani, lakini wengi nchini Ukraini wanahofia kwamba atakatiza usafirishaji wa silaha ikiwa pamoja na atomics.